Kuna baadhi ya familia bila skendo huwa haziendi, na hii ni familia ya Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenzake pia wa Diamond Platnumz. Wiki kadhaa zilizopita ilitrend picha akipiga busu na jamaa mmoja hivi ambaye kama ni mzungu fulani hivi, lakini watu wengine wakaendelea kusema kwamba yule jamaa alikuwa akimkiss Zari the Boss Lady ni mwanaume ambaye anahusudu mapenzi ya jinsia moja, yaani ana vitendo ambavyo huku Tanzania huwa tunasema huyu mwanaume sio riziki, huenda akawa ni mme wa mtu japokuwa na yeye ni mwanaume. Sio kesi kesi, ni kwamba Zari the Boss Lady pia inasemekana kwamba huyo jamaa alienda kumtambulisha katika familia ya mama yake, yani katika familia ya huyo mwanaume alienda kumtambulisha Zari the Boss Lady. Ni baadhi ya skendo ama habari ambazo zinasambaa kupitia mitandao ya kijamii kwa kasi sana zikimuonesha Zari the Boss Lady huenda akawa ameingia katika mahusiano na mtu ambaye ana mahusiano ya jinsia moja, yani jamaa ambaye sio riziki. Pia Zari the Boss Lady tunaona kwamba kuna baadhi ya posti ambazo anaziposti zikimhusu sana Diamond Platnumz ama zikimtaka Diamond Platnumz kubadilisha mwelekeo wa maisha yake, na hii ikionekana hasa katika malezi ya watoto wake. Lakini pia jana usiku zikasambaa picha Princess Tiffah akiwa na baba yake kitandani, lakini ikasikika sauti ya Zari the Boss Lady pembeni ya mazungumzo ya Princess Tiffah ambaye ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz wa kike pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Je, kutokana na kuendelea kusambaa kwa rumors ambazo zinaendelea kumsakama Zari the Boss Lady, lakini pia na matukio mbalimbali yanaendelea kumtukia, hasa mabaya ya skendo chafu ambazo huenda zinampa matokeo chanya Zari the Boss Lady katika biashara na mikataba tofauti tofauti anayoifanya. Wewe unafikiria nini kuhusu maisha yake hasa ya skendo? Scroll hapo chini kisha acha comment kupitia Hot Chamber TV, then mimi nitakuja kuluka nazo. I go by the name of Chapo 95, na kusiusa cha kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, kisha kuwasha notification bell kwa ajili ya kwanza kupata habari na matukio. I sign out.